Yeah.
Kupata makao, anamsaidia kunyang'anya watoto Okaro.
Yeah. Yeah.
Okaro ndiye aliniambianga Diana Rose ako na ukimwi.
Yeah.
Ambieni akuja aniue.
Okaro ndiye alikwambia Diana Rose ako na ukimwi.
Aliniambianga hivyo ako na ukimwi. Na alipimwa Kenya ako akwa
Yeah.
okay,
By the way, dem anakuanga.
Kwambia.
kwenda ako na ukimwi.
Ehe.
Sawa.
Yeah. Kwanza yake ni ile kong yenye dawa haiwezi patikana.
Alafu Diana Rose alikuwa mtoto wake alimshtaki, anaitwa Sharon. Alimshtaki because of alimkulia pesa yenye alikuwa anaekewanga kwa kadi.
Thank you.
Unajua nilisikia US wanaekewa watoto. Okaro ndiye aliniambia. Ananiambia Diana Rose ako na ukimwi na saa hii anahitaji usaidizi hata kunishinda. So hata jana nilishangaa alirudi. Hakuwa ameenda live, alikuwa tu hapa TikTok akizunguka na Suda.
Alikuwa ameenda kotini, alikuwa na kesi kotini, wamemnyang'anya Roy.
Na hajaitoka TikTok. Alikuwa TikTok na Sudo.
Thank you.
Sawa?
Yeah.
Alikuwa tu kuna Sudo akizurura. Ni vile sasa hakuwa anataka kujulikana kama ako TikTok. Na hakuna umbwa kama Diana Rose.
Ndio hiyo. Hapo sasa.
Akitaka kushika Peter Kioi atapigia rafiki yake amkope. Yeah.
Ati ako na nini?
Alikuwa akitaka kushika Peter Kioi anapigia Okaro. Anamwambia amkopee pesa anishike. Ambieni Diana Rose, mimi nitakopa nimkopee yeye.
Thank you.
Mimi nitamkopa, nitakopa watu nimkopee yeye tena.
Thank you.
Sawa. Yeah. Na ako aienda surgery na ana mimba juu mimba alikuwa nayo ilikuwa ya jamaa mwenye alitoa mimba, hata akutoa ilitoka mimba ilianguka.
Yeah.
Hakuna kuongea hapa uongo, ilianguka, ana mimba. Diana Rose atabeba mimba kama ndovu 12 months, 2 years, na hakuna, ilianguka.
Diana, what about that?
Diana Rose atabeba mimba 2 years kama ndovu.
Diana, Diana, you think you are smart. Utapata stress. Hapo utapata stress.
Ana kwa tofauti ya kitambi na mimba.
Na ni mimba ya homeless.
Sasa,
Ali.
Diana Rose anatuambia kuhusu watoto wa Belinda hajaichanga. Diana Rose alichanga nini?
Ndio ndio hiyo.
Alichanga
Tuanzie hapo.
ambie Diana Rose akuje nimpe transaction.
Yeah.
Sahii nimefikisha 30K. Leo asubuhi nimetuma 10. Nimefikisha 30K na nakopa nipeane, lakini Diana Rose anakopa anishike.
Alafu watoto wangu, ati watoto wangu jaba chifu ati watoto hizi amecha.
Hana alinyang'anywa. Okaro anampangia kwenda kumwandikia barua arudi kwa wazimu.
Arudi kwa hospitali ya wazimu.
Mimi nimewaambia ukweli. Okaro anajua siri mingi za Diana. Sasa Diana anajua amekuwa rafiki ya Okaro for 15 years.
Yes. Hata Okaro ndiye alisaidia watoto kuingia Amerika.
Na anamjua hata kwenda hata bwana yake alipozikwa, unaonanga ule rafiki anaitwa Mercedes. Sasa yeye anamdai 250,000 hajailipa. Hata aliuzanga mabati za watu na tanki.
Yana alitumia Lady J kukopa mabati, bado hajalipa mpaka leo. Lady J anadaiwa.
Diana Rose, Diana Rose kumanyoko na sihitaji lawyer kuja unishike.
Na penye alizika bwana yake alikopa hiyo shamba akaweka Nelly Noel kwa madeni. Wololo.
Diana Rose was texting Kate akimwambia Diana Rose was texting Kate akimwambia wachana na Peter Kioi na maisha. Nikaambia Kate, fanya hivi, toa account kabisa. Sasa Diana Rose amepata topic huko US. Sasa yeye anasema niliachwa, na nikaambia mama anyama, acha nisiseme hii siri ya nyumba yangu. Sasa Diana Rose hata saa hii tukiongea, Diana Rose anadaiwa saa hii 50,000 na imetumwa kutoka Kenya na msichana anaitwa Gladys.
Ehe, mikopo mpaka dakika ya mwisho.
Saa hii Diana Rose anadaiwa 50, saa hii tukiongea anadaiwa 50,000 imetumwa kutoka Kenya last week. Juu alikuwa na kesi kotini.
Ya mtoto.
Na sema alienda akatombwa US. Hiyo kesi imemgeuka.
Hey. Guys, naomba mnifollow, share the live. Thank you so much, Viola. Guys, follow me please.
Hiyo kesi yenye alikuwa amesema amebakwa imemgeuka.
Siandaa kujifanya eti anajua. Kesi imemgeukia. Thank you so much. Kesi imemgeukia.
Diana Rose.
Hana makaratasi, haezi rudi.
Diana Rose, niko na platform kubwa. Kuja nikuchangie. Kuja nikuchangie saa hii.
Guys, niliwaambia tukiamua kudedicatea Diana Rose time.
I swear before. Diana Rose amepiga simu kule nilipata accident.
We will do that. Hey!
Amepiga akona kazi, anaweza amepiga kwa kampuni yenye nilikuwa nafanyia kazi, nikawaambia sasa sitaki kazi yenu tena, chukueni Diana Rose. Diana Rose the only brand ambassador yenye naweza patia kazi, nani, the only company naweza patia Diana Rose kazi sahi, wacha kunitext kumanyoko unga ya nini?
We mwenye unasema hakuna kitu fani hapa, unaweza tembeza mkundi wako utoke hapa uende. Hakuna mwenye amekuinvite hapa.
Wacha ngoja nikuonyeshe penye namweka, tulia.
Acha nikuweke umoderator, ujinga.
Na amenifollow. Ah, ah, hata usiniweke moderator, acha ni block vile najua. Angalia kwa screen yako, si lazima uniweke moderator. Angalia screen yako, ashaenda Shakahola huyo.
Ashaenda.
Excuse me, my account is premium. I don't care.
We don't care. Guys, follow my account.
My account is premium. We kwenda huko na settings zenye inaonyesha kwa account yako ni kublock mtu peke yake, haiwezi onyesha premium. Wamesahau account location iko wapi? Wewe nauliza Diana Rose anakuja leo TikTok kusema yeye ni nani? Mwambie Diana Rose naweza mpatia kobe imtombe, hata ana mtu wa kumwambia hello.